Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Time ya kuendelea kufahamu yale mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na kupata nafasi pia ya kukutana nayo kwa namna moja ama nyingine. So nimekusogezea hapa ili uweze kuyafahamu kwa ukubwa zaidi. Hii ni story kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Kajala pamoja na Harmonize. Tunafahamu Harmonize ameendelea kuomba msamaha kwa kiasi kikubwa sana kwa bidada Kajala na ameendelea kupost baadhi ya videos na jumbe tofauti tofauti kwenye Insta story yake zikimlenga Kajala moja kwa moja. Ameamua kutokuficha hisia zake kwa sababu tumefahamu pia ukweli kwamba bango liliwekwa na Harmonize ambalo limeonyesha yeye pamoja na Kajala na chini kuna ujumbe wa lovers. Sasa chawa wa Diamond Platnumz na mtangazaji kutoka Wasafi FM ameingilia kati mchongo huu hapa na alionekana kupost posti hizi hapa na baadaye kuweza kuzifuta, lakini mimi niliweza kuzidaka na nimekusogezea pia hapa kile ambacho ameweza kukizungumza Baba Levo huko kwenye Instagram yake. Baba Levo bana aliposti picha hii hapa ya Rayvanny na akaisindikiza na caption, mdogo wangu Rayvanny, mission complete. Kwa sasa hata ukibwaga hakuna miaka 30, wasitutishe, kama anaenda aende. Sasa huu ni ujumbe wa Baba Levo uliojaa hasira nyingi na unaonyesha kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya Kajala na Harmonize na sisi hatufahamu, na kwa sababu Rayvanny pia ni moja kati ya wanafamilia, kwa sababu yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Paula pia mtoto wa Kajala. So ni kama kunakuwa kuna mvutano hapa katikati, na hiki kimeonyeshwa na hii post ambayo ameweza kuishare Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini hasa kinaendelea baina ya Kajala na Harmonize nitaendelea kukusogezea hapa, lakini huu ndo ujumbe wa Baba Levo kwa Rayvanny. Baada ya kuposti tu aliweza kufuta haraka haraka. So hiki ndicho ambacho kinaendelea na nimeona pia nikusogezee hapa. Nitaendelea pia kuhakikisha nafuatilia kwa ukaribu nini hasa ambacho Harmonize ataendelea kukiweka kwenye Instagram yake na nini hasa pia ambacho Kajala ataendelea kukipost na reaction ya Rayvanny pia itakuwa ni ipi. Mimi nitaendelea kufuatilia kwa karibu na kukusogezea hapa, lakini hiki ndicho ambacho alikishare Baba Levo na kufuta kwenye ukurasa wake wa Instagram. SamMisago TV tumekusogezea hiko hapo. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umetana notification kwa sababu kila updates na taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaweka hapa basi itakuwa na kufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia sisi. Asante za nguvu ziende kwa DSTV pamoja na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba kila taarifa mpya basi nakusogezea. Maoni yako ni yapi kwenye ujumbe huu wa Baba Levo kwa Rayvanny? Niandikie hapo chini kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV sasa hivi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.